Gwantagwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga everybody. Is Mr. Pimbi right here. And you keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Top Level TZ leo tunaye mkali wa muziki wa Bongo Flava, tunamuita tajiri wa mahaba, maana ana mistari ile konki kabisa. Wewe inakuwaje Mbosso?
Shwari.
Poa poa, mambo ni aje?
Namshukuru Mungu aisee.
Poa. Bwana Mbosso, umekuwa ni mwanamuziki ambaye nyimbo zako huwa kuna tunzi fulani za staili fulani za kipwani pwani, vistaili fulani hivi. Hivi kitu gani kinakufanya mpaka unapata mistari ya aina ile?
Mimi nafikiri ni aina ya muziki ambao nimeuchagua, mashabiki wanaopenda na wamekuwa tayari kupokea muziki wangu, sio hivyo tu.
Tunapomzungumzia Mbosso Khan, tunajua kabisa yupo katika kundi la WCB Wasafi. Na Wasafi kuna wasanii wengi sana wakali, lakini Mbosso huwa mara nyingi hatuoni sana afanya collab na wasanii wa Wasafi. Hii inatokana ni kwa nini?
Si tatizo, sio kama kuna ubaya kufanya kazi na wasanii Wasafi. Ila mwanzoni nilikuwa nahangaika kupambana kwa prove watu kwamba how talented I am, kwamba watu wajue Mbosso ana uwezo gani. Mwanzo nilikuwa nahangaika kuprove watu ambao walikuwa wanafikiria wrong. Kwa hiyo hicho nimekishanifanikisha, nishafanikisha. Kwa hiyo tarajieni collab nyingi sana, hususan kuanzia mwaka huu na kuendelea, nitakuwa na collab nyingi sana kutoka ndani ya ofisi.
Umeona umeanza kazi kufanya na msanii kutoka Nigeria Ricardo. Labda kwa siku za karibuni tutegemee ukitoa ngoma itakuwa ni utakuwa uko mwenyewe au kuna collab nyingine kubwa tuitegemee?
Project yangu inayofuatia nafanya mwenyewe. Baada ya hiyo tutaanza kuleta collab.
Sasa tena zile za kubang bang au utakuwa tena
Chochote kinaweza kutokea, wao watarajie ngoma nzuri kutoka kwangu.
na pia Mbosso ni mwanamuziki ambaye tumesikia ana show pale Oman na mwanamuziki Wizkid. Hii kwa upande wako unazungumziaje kuperform na mwanamuziki mkubwa, unapozungumzia mmoja kati ya wasanii wakubwa Afrika ni Wizkid. Wewe kwa upande wako unaionaje?
Ukizungumzia wasanii wanne au watatu bora Afrika, utamtaja Wizkid, Davido, Burna Boy, Diamond, lazima utawataja hao wasanii. Kwa mimi kuwa kwenye stage moja na Wizkid, alafu show ni nje kabisa ya Tanzania, yani Muscat, maana yake ni kubwa sana kwangu. Maana yake Muscat, waandaji wa Muscat wamenifikia kwenye ukubwa mkubwa sana. Najiona nakuwa na mimi natakiwa nitulie, niumize kichwa kufikiria vitu vikubwa sana. Yeah.
Tutegemee Mbosso kwenye jukwaa pale Muscat akaenda kumfunika Wizkid?
Mimi siendi kwa ajili ya kufunikana na mtu. Mimi naenda kwa ajili ya kufanya kazi yangu ambayo natakiwa niipase. Naenda kufanya kazi yangu ambayo nimelipwa, ndio naenda kuifanya pale.
Na labda nikuweke kidogo kwenye swala la michezo kidogo. Upo ama
Mimi mchezaji mzuri wa mpira miguu na nishaye kucheza sana sana. Sema niliacha kucheza mpira mguu, niliambiwa mfupi, sijui siwezi kucheza, sijui nini. Kwa nikaachana nao. Ila mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club, pia ni mshabiki wa Chelsea, kwa hiyo ni mfuatiliaji mzuri wa michezo, yeah.
sasa mbona tuje kuona hata siku moja Taifa pale kushabikia timu yako ambayo unaikubali?
Nishaendaga, ila mimi mara nyingi sinaga zile nikienda nimefanya kitu au nimefanya hivi. Kwa hiyo ikiwa inazidi kwenda mara kwa mara mtaniona tu, ila sio mtu ambaye nikienda basi dunia nzima ifahamu. Hapana, mimi nataka kusupport timu yangu.
Na swala la mahusiano, kwani upendi kuweka sana mahusiano yako wazi, watu waweze kujua mashabiki zako?
Wewe unatamani kujua mahusiano yangu?
Mimi nataka kujua.
Unataka kujua nini?
Tumuone baby mama. Huwa tunasikia tu bwana Mbosso mtoto.
Mama yangu anajulikana.
Tunasikiaga tu Mbosso mtoto, ila shemeji sasa yule hatumuoni why?
Si mabebi mama unataka kuwajua wewe, maana baby mama yangu anajulikana. Mabebi mama si wote. Yeah.
Kwa hiyo wako wengi, ndio maana unataka
Kana mimi mama watoto zangu wote.
wote wanajulikana.
Wote wanajulikana.
Bwana upande sana kuwaweka wazi ni social media au
Sasa utakuja kuwaposti wake za watu, wewe naye unaona watu washaolewa, unaenda kuwaposti vipi?
na kitu gani unaambia mashabiki zako kwa neno la mwisho kupitia Top Level TZ ambao wanakusikiliza hapa sasa hivi?
Waendelee kunisupport na wapenda na appreciate upendo wao kwangu, ndo baraka ambazo zinaniongoza mpaka leo. Leo ukimzungumzia Mbosso sasa hivi ni msanii ambaye anaweza kaenda kienda kisiwa kama chama yote huko wanaongea Kifaransa, lakini anaweza akafanya show ya kujaza zaidi ya watu 5,000 peke yake. Kwa maana yake ni baraka na ukubwa tayari. Kwa hiyo na appreciate hilo na nashukuru Mungu kwa hilo. Waendelee kunisupport.
Rayvanny amebeba tuzo na Diamond amebeba tuzo. Wewe wasanii hawa wawili kutoka hapa WCB, Bosi na msanii wake, unaweza kuongelea vipi?
Ni team. Kwa jambo akilifanya Rayvanny, akifanya Diamond, akifanya Lava Lava, akifanya Darleen, linahusisha team, ni jambo kubwa kwetu sisi. Kwa mimi nawapongeza sana ndugu zangu.
Inanijengia picha kwamba kesho na kesho kutwa na mimi naweza nikachukua tuzo. Kwa hiyo inawezekana, ni kufanya kazi kwa bidii na wakati ukifika unazungumzaga wenyewe. Chochote kinaweza kutokea, wao watarajie ngoma nzuri kutoka kwangu. Mimi nafikiri ni aina ya muziki ambao nimeuchagua, mashabiki wanaopenda na wamekuwa tayari kupokea muziki wangu. Si tatizo, sio kama kuna ubaya kufanya kazi na wasanii wasafi. Ila mwanzoni nilikuwa nahangaika kupambana kwa prove watu kwamba how talented I am, kwamba watu wajue Mbosso ana uwezo gani. Mwanzo nilikuwa nahangaika kuprove watu ambao walikuwa wanafikiria wrong. Kwa hiyo hicho nimekishanifanikisha, nishafanikisha. Kwa hiyo tarajieni collab nyingi sana, hususan kuanzia mwaka huu na kuendelea, nitakuwa na collab nyingi sana kutoka ndani. Project yangu inayofuatia nafanya mwenyewe. Baada ya hiyo tutaanza kuleta collab. Ukizungumzia wasanii wanne au watatu bora Afrika, utamtaja Wizkid, Davido, Burna Boy, Diamond, lazima utawataja hao wasanii. Waandaji wa Muscat wamenifikia kwenye ukubwa mkubwa sana. Najiona nakuwa na mimi natakiwa nitulie, niumize kichwa kufikiria vitu vikubwa sana. Mimi naenda kwa ajili ya kufanya kazi yangu ambayo natakiwa niipase. Naenda kufanya kazi yangu ambayo nimelipwa, ndio naenda kuifanya pale. Ila mimi mara nyingi sinaga zile nikienda nimefanya kitu au nimefanya hivi. Kwa hiyo ikiwa inazidi kwenda mara kwa mara mtaniona tu, ila sio mtu ambaye nikienda basi dunia nzima ifahamu. Hapana, mimi nataka kusupport timu yangu.
Na swala la mahusiano, kwani upendi kuweka sana mahusiano yako wazi, watu waweze kujua, mashabiki zako?
Wewe unatamani kujua mahusiano?
Mimi nataka kujua.
Unataka kujua nini?
Tumuone baby mama. Huwa tunasikia tu bwana Mbosso mtoto.
Mama yangu anajulikana.
Tunasikiaga tu Mbosso mtoto, ila shemeji sasa yule hatumuoni why?
Si mababy mama unataka kuwajua wewe, maana baby mama anajulikana. Mababy mama si wote. Yeah.
Kwa hiyo wako wengi, ndio maana unataka
Kana mimi mama watoto zangu wote.
wote wanajua.
Wote wanajulikana.
Bwana upande sana kuwaweka wazi ni social media au
Utakuja kuwaposti wake za watu, wewe naye unaona watu washaolewa unaenda kuwaposti vipi?
na kitu gani unaambia mashabiki zako kwa neno la mwisho kupitia Top Level TZ ambao wanakusikiliza hapa sasa hivi?
Waendelee kunisupport na wapenda na appreciate upendo wao kwangu. Ndo baraka ambazo zinaniongoza mpaka leo. Leo ukimzungumzia Mbosso sasa hivi ni msanii ambaye anaweza kaenda kienda kisiwa kama chama yote huko wanaongea Kifaransa, lakini anaweza akafanya show ya kujaza zaidi ya watu 5,000 peke yake. Kwa maana yake ni baraka na ukubwa tayari. Kwa na appreciate hilo na nashukuru Mungu kwa hilo. Waendelee kunisupport. Ni team. Kwa jambo akilifanya Rayvanny, akifanya Diamond, akifanya Lava Lava, akifanya Darleen, linahusisha team. Ni jambo kubwa kwetu sisi. Kwa mimi nawapongeza sana ndugu zangu. Inanijengia picha kwamba kesho na kesho kutwa na mimi naweza nikachukua tuzo. Kwa hiyo inawezekana, ni kufanya kazi kwa bidii na wakati ukifika unazungumzaga wenyewe. Yeah.
Okay, appreciate you brother.
Asante, asante. Mungu akubariki. Asante sana. Karibu sana.
Haya, huyu ndo shemeji ni?
Top level. Hamna. Wewe huyu kaja kwenye mambo yake hapa.
Okay, asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.
Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.